Matukio. Waziri mteule Ali Hassan Joho ajitenga na madai ya ulanguzi wa dawa za kulevya huku Oparanya akipinga kashfa ya ufisadi.
No iota of evidence was found against me. I do clean business.
The facts are not true. Nobody, and I want to say in front of the cameras, nobody has come to me to write a statement.
Alfred Mutua, Justin Muturi na Stella Langat watetea uteuzi wao mbele ya kamati ya bunge kuhusu uteuzi.
I'll give an undertaking that I will ensure that the rule of law is applied, and if anybody has to return monies according to the rule of law, we'll make sure we follow the process so that people get their rights.
Rais William Ruto awataka viongozi wa kisiasa kushirikiana katika kuboresha maisha ya Wakenya.
Hakuna mtu ya kupingana. Sasa sisi wote tusimame pamoja, tupangane pamoja, tuungane, tushirikiane. Ile sasa kazi iko ni vile tutashirikiana, tutatue changamoto za taifa letu la Kenya tukiwa pamoja.
Na katika michezo, maandalizi ya toleo la 10 la mashindano ya karate yameshika kasi kaunti ya Mombasa.
Kenya team has been preparing for this championship, and in a few days' time we expect the team to get into an indoor camp so that they can do final preparations for the championship.
Shukran sana mpenzi mtazamaji kwa kuchagua taarifa zetu. Mimi naitwa Victor Kayanda, lakini siko peke yangu, niko naye Caroline Nyambura katika lugha ya alama. Kumbuka taarifa hizi pia unazipokea mbashara katika mtandao wetu wa Facebook ambapo tunapatikana kama @UnduguTV Kenya, na pia nakupa fursa nyingine uweze kusema nasi kwa kutuma ujumbe mfupi, nambari ya simu ikiwa ni 0782705705, nami ndakuwa nayasoma kabla ya kukamilika kwa taarifa hizi. Tuanze na taarifa yetu kuu siku hii ya leo. Rais William Ruto ameendelea kutetea hatua yake ya kubuni baraza la mawaziri lenye sura ya kitaifa. Akizungumza akiwa katika kaunti ya Narok alikohudhuria ibada ya Jumapili, Rais Ruto amesisitiza kuwa hatua hiyo inafaa kuwaleta pamoja viongozi wa kisiasa ili waanze kushirikiana katika kuwafanyia Wakenya kazi. Rais amezungumza hayo huku bunge la kitaifa likitamatisha zoezi la kuwapiga msasa mawaziri hao walioteuliwa. Huku kamati ya bunge la kitaifa likiendelea na zoezi la kuwahakiki mawaziri walioteuliwa hivi majuzi, Rais William Ruto ameendelea kutetea hatua ya kubuni serikali anayotaja kama yenye sura ya kitaifa.
Sasa saa hizi tumeunda serikali ya kila mtu. Hakuna mtu sasa ya kulalamika. Hakuna mtu ya kupingana. Sasa sisi wote tusimame pamoja, tupangane pamoja, tuungane, tushirikiane. Ile sasa kazi iko ni vile tutashirikiana, tutatue changamoto za taifa letu la Kenya tukiwa pamoja.
Akizungumza alipohudhuria ibada ya Jumapili iliyoandaliwa katika shule ya msingi ya Kilgoris DEB kaunti ya Narok, Rais amesema baada ya hatua hiyo, kilichosalia sasa ni kushirikiana na viongozi mbalimbali wa kisiasa katika kubuni nafasi za ajira kwa mamilioni ya vijana nchini.
Wewe Julius, unajua katika budget ya CDF tumebadilisha sheria, mimi nimesha sign hiyo sheria ambayo sasa itakuwezesha kujenga ICT hub katika every ward hapa Kilgoris. Ndio hawa majenzi, hawa vijana waweze kufanya kazi ya ajira ya kupitia digital jobs.
Rais Ruto akiwahakikishia wenyeji wa kaunti ya Narok kuwa serikali yake itatumia zaidi ya shilingi milioni 250 kujenga soko 11 za kisasa katika kaunti hiyo ili kupiga jeki shughuli za kibiashara za kina mama na vijana.
Watu walikuwa wananiuliza hapo nyuma, wewe ule mama mboga yako ulikuwa unasema Kazi gani unamfanyia? Si ndio? Sasa mimi nataka niwaambie hapa Narok tunajenga soko 11 mpya.
Wacha mimi nikushukuru kwa sababu zile modern market ambayo mmetupea, tumefanya hiyo karibu saisi most of the market kutoka Suswa, kutoka hapo Ndulele, Narok na mpaka hapa.
Viongozi wa kisiasa kutoka eneo hilo wakimshukuru Rais Ruto kwa jinsi alivyotatua utata uliokuwa unashuhudiwa nchini wakati wa maandamano ya kupinga serikali yake.
Wakati furugu ilikuja, ulituambia ya kwamba tuangalie pahali pote, na Your Excellency, tulitoa 18 billion ya stima ambayo ingekuwa hapa mashinani, na hiyo stima ingesaidia watu, lakini kwa sababu ya vile nchi iko, 18 billion ilitolewa kwa budget so that vitu zingine zisisimame.
Your Excellency, hawa walimu wengi wa Kilgoris hapa na Narok County wanashinda wakijiita moguls. Mimi sijui hiyo moguls inatoka wapi, wakiniambia Mama County confirmation ni lini?
Victor Kayanda, Undugu TV. Tugeukie sasa masuala mazima ya msasa wa mawaziri, na waziri mteule wa uchumi samawati na uchimbaji madini Ali Hassan Joho amekana kuwa alihusika katika ulanguzi wa dawa za kulevya. Akijitetea mbele ya kamati ya bunge la kitaifa kuhusu uteuzi, Joho amesema hakuna ushahidi wowote ambao umewasilishwa na asasi za usalama kumuhusisha na maovu hayo. Aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Ambetsa Oparanya, ambaye ameteuliwa kama waziri wa vyama vya ushirika, alipinga vikali kashfa ya ufisadi ambayo alihusishwa nayo na tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC. Mwanahabari wetu Isaac Musyoka anatuandalia taarifa hiyo.
Kwa siku ya nne, kamati ya bunge imeendelea kuwapiga msasa mawaziri walioteuliwa na Rais William Ruto. Siku ya leo aliyekuwa gavana wa kwanza wa kaunti ya Mombasa Ali Hassan Joho na mwenzake wa ODM Wycliffe Oparanya wakifika mbele ya kamati hiyo.
I, Wycliffe Ambetsa Oparanya, do swear that the evidence.
Wa kwanza kupigwa msasa na kamati hiyo ni aliyekuwa gavana Ali Hassan Joho, ambapo kutokana na msimamo wake wa kutofanya kazi na serikali ya Rais William Ruto, Joho alisema,
I have been a great critic of this government, like others I did before. Now I've been given an opportunity. An opportunity has been availed to me to come and create that difference that I've been talking about all this time.
Na kama viongozi wengine waliofika mbele ya kamati hii walivyoweka bayana viwango vyao vya elimu, Hassan Joho akisema katika mtihani wake wa kidato cha nne alipata alama ya D minus, baadaye kupata shahada mbili. Joho akisema changamoto za kukosa karo akiwa mwanafunzi ndizo zilizochangia kupata alama hiyo.
Yes, I did not do well in my secondary school. I got a D minus, no doubt. But Mr. Speaker, I turned that around. Today, as I sit here, I hold 2 degrees that are before you. Mr. Speaker, I am on my pathway to attain a master's degree from the most prestigious university in the world, and that is achieved by determination.
Hata hivyo, kutokana na tuhuma na madai ya kuendeleza biashara za ulanguzi wa dawa za kulevya, gavana huyo wa zamani alipinga madai hayo na kusema kamwe hajahusika katika biashara hiyo.
No iota of evidence was found against me. I do clean business. Visible, that can be audited, can be seen, physical, and therefore please, Mr. Speaker, if anybody talks about a report that was tabled on the dossier, also talk about the report that came after that.
Kwa upande wake, aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Ambetsa Oparanya na aliyekuwa amekumbwa na madai ya ufisadi akikanusha madai hayo na kusema tume ya EACC ilikuwa ikitumika kisiasa kumzuia kuchaguliwa katika nafasi ya umma.
The facts are not true. Nobody, and I want to say in front of the cameras, nobody has come to me to write a statement. I don't know, this prosecution is one-sided. I've never, never been given a chance to say my story.
Viongozi hao wakihakikisha kuimarisha na kuboresha wizara hizi husika.
If I'm approved, my urgent and priority first step is to involve the young people. They can help us grow. They can help us fix many things locally.
If I go to the ministry, I'm going to take it up seriously. You don't need the president to be involved in such an issue.
What is your net worth?
Mr. Speaker, my net worth is 2 billion 361 million 332 249.
So help me God.
Isaac Musyoka, Undugu TV.
Naam, shukran sana Isaac Musyoka. Ni waliokuwa magavana Ali Hassan Joho wa kaunti ya Mombasa na Wycliffe Oparanya wa kaunti ya Kakamega wakielezea sababu zao za kutaka kuidhinishwa kama mawaziri wa uchumi samawati na vyama vya ushirika mtawalia. Tusonge mbele mtazamaji, takriban mawaziri wateule 20 wamepigwa msasa hadi kufikia sasa na kamati ya bunge inayoongozwa na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula, aliyekuwa waziri wa utalii na wakati mmoja gavana wa kaunti ya Machakos Alfred Mutua, aliyekuwa mkuu wa sheria Justin Muturi, naye Stella Lagat ambaye ni waziri mteule wa jinsia wamefika mbele ya kamati hiyo vile vile na kuirai kuwaidhinisha kama mawaziri katika wizara husika. Mwanahabari wetu Mary Kiano amefuatilia taarifa hiyo na huyu hapa anatuarifu.
I, Alfred Nganga Mutua.
Alipofika mbele ya kamati ya bunge la kitaifa kutetea uteuzi wake kama waziri wa leba, aliyekuwa waziri wa utalii Dr. Alfred Mutua alikabiliwa na kibarua cha kueleza jinsi alivyohusika katika sakata ya ufadhili wa masomo ya Finland iliyowapora wanafunzi kaunti ya Uasin Gishu mamilioni ya fedha.
I'll give an undertaking that I will ensure that the rule of law is applied, and if anybody has to return monies according to the rule of law, we'll make sure we follow the process so that people get their rights.
Mutua ambaye vilevile aliwahi kuhudumu kama waziri wa masuala ya kigeni, alielezea baadhi ya mipango yake katika wizara ya leba, haswa katika kuhakikisha kuwa anamaliza visa vya Wakenya kuteswa na kuuawa wanapoelekea mataifa ya Uarabuni kufanya kazi.
One of the things that I want to do in terms of labor migration is ensure that we have agreements. The challenge we have is that people, when they go outside this country, they go as by themselves. And at times they get abused and they don't get the right rates that they should. This is because of bilateral labor agreements.
Na kuhusu madai ya kutompa heshima aliyostahili aliyekuwa rais wa Marekani Barack Obama alipotembelea nchi akiwa seneta wa Illinois, Mutua alikuwa na haya ya kujitetea.
When we issued a statement referring to the letter of the Americans talking about the junior senator of Illinois who visited, you look at my statement, that is how we were mentioning his title, and that is the title he had. It was nothing to do with demeaning Obama, who we believed in. It had nothing to do with the comments I said. It was basically his title.
Waziri huyo mteule ambaye alikuwa gavana wa kaunti ya Machakos kabla ya kuwa waziri, akikabiliana na mbunge wa Kathiani Robert Mbui wakati akielezea kuhusu miradi ya maendeleo aliyowafanyia wenyeji wa kaunti ya Machakos.
My track record in Machakos is known all over this country, and all you need to do is just visit Machakos when I was governor, and you could see the things that we did.
Mr. Speaker, I didn't want to make any comment, but I was member of parliament of Kathiani, which is in Machakos, when the Honorable Mutua was governor. And I mean, this is sounding like a movie.
Dr. Mutua aidha aliinyoshea kidole cha lawama chama cha Wiper kwa kuzuia ujenzi wa miradi wa jumba la kibiashara la kisasa katika kaunti ya Machakos.
When we came up with a program of Machakos New City, we brought investors who signed MOUs worth 2.1 trillion shillings to bring investment not just in Machakos but across the country, using Machakos land that was available and other systems. And we started the process. Mheshimiwa Johnstone Muthama and the Wiper Party, they went to court and put an injunction, and an injunction was issued by court that we cannot proceed with that program until the process, until the court rules otherwise.
Hata hivyo, katika mahojiano hayo ilibainika kuwa Mutua anamiliki mali ya thamani ya shilingi milioni 462.
Net worth is 462 million shillings.
Wengine waliopigwa msasa katika siku hii ya mwisho ni pamoja na Justin Muturi kama waziri wa utumishi wa umma na Stella Langat kama waziri wa jinsia. Na baada ya zoezi kukamilika, sasa kamati hiyo itakuwa inawasilisha ripoti yake bungeni kabla ya bunge la kitaifa kuamua kuwaidhinisha au kuwaangusha mawaziri hao. Mary Kyalo, Undugu TV.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo, hebu sasa niangazie baadhi ya jumbe ambazo umeweza kutuma wewe mtazamaji. Namuona anasema, jambo Undugu TV, hawa mawaziri ambao wamechaguliwa na Rais William Ruto hawafai kamwe. Amechagua wezi na walaghai ama walanguzi ili watoto waharibike na Wakenya wazidi kulia. Ni Ibrahim Matole, anatoka Ribe Makobeni, kaunti ya Kilifi. Ndio maoni yake hayo. Mwingine pia anasema, hello Victor na Undugu TV, na watazama nikiwa Murtot, naitwa David Lomayan. Undugu TV mko sawa kabisa. Mtazamaji, nachukua pumziko fupi japo nakusihi usiondoke kwa kuwa bado yapo mengi ambayo nitakuwa nakufahamisha baada ya muda usiokuwa mrefu.
Ni mchezo wa taekwondo unaokupa ujasiri, kukusaidia kupunguza uzito, kuimarisha afya na kinga ya mwili wako.
3, 4, 5.
Mchezo huu unaletwa kwako na chuo cha Eastern Kenya Integrated College, Mitaboni, kaunti ya Machakos, kupitia runinga ya Undugu. Ungana nasi siku ya Jumatatu saa 10 alasiri ujifunze mengi kuhusu mchezo huo katika kipindi cha sanaa ya taekwondo.
Tuko na 18,000 empowered women and men na youth na hiyo sacco yetu ambayo iko na over 300 million ambazo tumecreate kutoka zero.
MBC Empowerment Sacco ni chama cha akiba na mikopo. Mwenye anataka kujiunga awe ametimiza miaka 18. Tunahitaji kuwa na photocopy ya kitambulisho, passport size photo. Pesa ambazo zinalipwa ili kujiunga na chama chetu ni shilingi 200, 100 ni ya kujiandikisha na ile ingine ni ya passbook. Kila mwanachama anahitaji kuwa amelipa hisa tano ambazo ni za 5,000. Tunaruhusu kulipa polepole. Akiba huwa tunaruhusu shilingi 130 kiwango cha chini, na hakuna kiwango cha juu cha akiba. Milioni 1 tunaweza kushukuru ili tuweze kuwa empower members wetu.
Imenijenga sana. Mimi ni mmoja kati wa wale wanafurahia.
Wale hamjajua maana ya sacco, mjoin sacco na muingie katika biashara.
Karibu tena mpenzi mtazamaji, tuendelee kukupasha. Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amewataka viongozi wa chama cha Amani National Congress kufanya kazi na chama tawala cha UDA katika kuhakikisha kuwa serikali inatimiza ahadi zake kwa Wakenya. Akizungumza katika mkutano wa kuwafahamisha wanachama wa chama hicho kuhusu mpango wa kuungana na UDA, Mudavadi amedokeza kuwa katika mataifa ya Afrika ni vigumu kumwondoa rais mamlakani iwapo muda wake haujakamilika kikatiba, na hivyo kuwataka kumuunga mkono Rais William Ruto ndiposa awaunge mkono baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2027. Haya yanajiri huku matayarisho yakiwa yamekamilika kwa vyama hivyo kuungana.
Vyama vya kisiasa nchini vinapoendelea kukabiliwa migogoro ya uongozi, chama cha Amani National Congress kimeendelea kuimarisha mpango wa kuungana na chama tawala cha UDA. Chama hicho kimeandaa mkutano mkuu kabla ya muungano huo, ambapo uongozi wa chama hicho uliamua kwa kauli moja kuungana na chama cha UDA. Akizungumza katika hafla hiyo, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amedokeza kuwa katika mataifa ya Afrika ni vigumu sana kumshinda rais aliyoko mamlakani na kuwataka viongozi wa UDA kufanya kazi na serikali ili pia wao kupata uungwaji mkono kutoka kwa serikali baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2027.
It is not going to be the same. It is different. Kwa hivyo ni lazima tujipange tukiangalia tunaenda wapi kule mbele, because in 2027 the negotiating arrangement is different. Let us support the president. Let us support the president. It's the right thing to do. It is also good for our country.
Kwa upande wake, kinara wa chama hicho Gavana Issa Timamy amezungumzia umuhimu wa muungano huo wa kisiasa, akiwataka wanachama wa ANC kumuunga mkono Rais William Ruto katika ajenda yake ya kuleta mabadiliko nchini.
Kwa upande wetu, ile shughuli ya kikatiba na sheria zetu za chama tumetimiza, na sasa iliyobaki ni sisi kuwa na kongamano na wenzetu wa chama cha UDA, kuwe na makubaliano ya vile tutaungana. Na sisi hakuna mtu amelazimishwa kuunga chama hichi ama kile. Tumekubaliana wenyewe kuwa tushikane ili tumsaidie na rais wetu katika kuendesha serikali yake na kutuletea maendeleo katika nchi yetu.
Naye Katibu Mkuu Omboko Milemba akieleza hatua ambazo wamepiga katika kufanikisha muungano huo, amedokeza kuwa hatua itakayofuata ni kuwa na mkutano wa pamoja na viongozi wa chama cha UDA ili kukamilisha mipango ya kutekeleza muungano huo kisheria.
But basically, we are moving forward with the merger plans and arrangements between the ANC party and the UDA party. And today was a session for us just to team build and build ownership moving forward, which we have done, and unanimously we have agreed that's the direction we shall take. Moving forward, we shall be looking forward to meet the ANC team so that we can expedite that arrangement and we work as one party for the sake of Kenyans' unity and the strength of government.
Immaculate Karimi, Undugu TV.
Wakati mawaziri walioteuliwa na Rais William Ruto wanapoendelea kupigwa msasa, gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo amesema hakutakuwepo muungano wowote kati ya chama cha ODM na serikali hata baada ya wanachama wake kuteuliwa kuwa mawaziri. Chama cha ODM kimenufaika na kwa kupata nafasi nne za mawaziri ikiwemo Ali Hassan Joho, Opiyo Wandayi, Wycliffe Oparanya na John Mbadi. Gavana huyo akisema hakutakuwa na mageuzi katika nyadhifa za uongozi zinazoshikiliwa na wateuzi hao kwenye mrengo wa Azimio hata baada yao kuamua kufanya kazi na serikali.
There is no coalition between ODM and Kenya Kwanza. It is individual members who have opted on account of being nominated to Be members of the cabinet to take those positions. So ODM, as part of the coalition, remains part of the minority party within the National Assembly and in the Senate. ODM has got to go through some restructuring, some leadership changes, obviously. But at the end of it all, Azimio, if it is not distracted or if it does not collapse, they have to sit together. If you look at the rules of the National Assembly, the standing orders, and those of the Senate, nomination in terms of seats on both sides of the House depends on the size of the political party. So within the coalition, whether in Kenya Kwanza or in Azimio, the same rules apply, as lawyers who say, mutatis mutandis. What is applied within the National Assembly and the Senate prevail upon the manner in which individual members of parties which belong to a coalition are given seats within the coalition.
Na mtazamaji, na tukiachana na masuala ya siasa, sasa hebu tuangazie masuala ya jamii. Na je, unafahamu jamii ya Wasuba kutoka eneo la Nyanza? Na unafahamu baadhi ya tamaduni zao au hata kufahamu kuhusiana na tofauti kati ya Wasuba na jamii ya Waluo kutoka eneo la Nyanza? Leo hii katika makala yetu ya Undugu na Jamii, mwanahabari wetu Fred Wambua ameangazia baadhi ya tamaduni za jamii hiyo ya Wasuba.
Wasuba ni mojawapo ya jamii ya Wabantu nchini Kenya, wakiaminika kutokea katika maeneo ya Uganda na kukita kambi katika kaunti ya Migori na pia Homa Bay, lugha yao rasmi ikiwa ni Kisuba, Dholuo na pia Kiswahili. Kabila hili lilitegemea na hata kwa sasa hutegemea uvuvi wa samaki katika ziwa Victoria na pia ukulima wa mimea aina tofauti ikiwemo mahindi, viazi vitamu, mboga za aina nyingi na pia ufugaji wa ng'ombe na pia mbuzi, ingawa kwa sasa wengi wao wamejitosa katika biashara zingine. Ijapokuwa kabila hili hufananishwa sana na jamii ya Wajaluo, uongozi wao hutofautiana kwa kiasi kikubwa, wanaume wakijukumika kwa masuala ya kulinda, kuongoza na pia kutatua masuala ya kinyumbani hata miaka ya jadi. Lakini sasa hili limeweza kudidimia, viongozi wa kisiasa waking'aa katika siasa za Kenya, wakiwemo Millie Odhiambo na pia John Mbadi.
I, Millie Grace Akoth Odhiambo Mabona, having been elected a member of the National Assembly, do solemnly affirm that I will bear true faith and allegiance to the people and the Republic of Kenya, that I will obey, respect, uphold, preserve, protect, and defend this Constitution of the Republic of Kenya.
I, John Mbadi Ngongo, having been elected a member of the National Assembly, do swear in the name of the Mighty God that I will bear true faith and allegiance to the people and the Republic of Kenya.
Suna Girango ni hafla ya kuwapasha watoto wa kiume tohara wanapofika umri wa miaka 10 hadi kufika miaka 15, hii ikiwa ishara ya kuaga ujana na pia kukomaa kwa ajili ya kuozwa na kulinda familia. Hapa wanaume wakiruhusiwa kuoa wanawake wengi na pia kuwa na familia kubwa, ingawaje haya yamebadilika. Kabila hili lilijenga nyumba zao kwa kutumia mawe, miti, matope na paa kuezekwa kwa nyasi, wakitilia mapambo ya aina tofauti kwa ajili ya kuboresha mwonekano. Fredrick Wambua, makala ya Undugu na Jamii.
Maandalizi ya mashindano ya toleo la 12 la mashindano ya mataifa ya karate mwaka wa 2024 yamepamba moto katika kaunti ya Mombasa. Mashindano haya yatafanyika katika shule ya kibinafsi ya Aga Khan ambapo mataifa zaidi ya 25 yanatarajiwa kushiriki. Shirika la karate nchini limeisihi serikali kuunga mkono kampeni yao ya kushiriki kwenye Olimpiki kwa kusaidia kupanua mchezo huo barani Afrika.
Maandalizi ya kuandaa toleo la 12 la mashindano ya kimataifa ya karate 2024 ya Tong Il Mudu yanazidi kuendelea kwa kasi ya juu katika Mombasa Open, kaunti ya Mombasa, ambapo mashindano haya yatafanyika katika shule ya kibinafsi ya Aga Khan kuanzia tarehe 15 hadi 18 mwezi wa Agosti mwaka huu. Mataifa zaidi ya 25 yakiwemo Ujerumani, Finland, Marekani miongoni mwa mengine yakitarajiwa kushiriki katika mashindano haya.
Kenya team has been preparing for this championship, and in a few days' time we expect the team to get into an indoor camp so that they can do final preparations for the championship. As you all know, Kenya is the defending champion, but by the looks of things and the number of countries which are intending to come to this championship, we are open to any new winners taking the Mombasa Open Tongil Moodo International Martial Arts Championship title. Well, the notable countries which are planning to come are, of course, South Korea, Philippines, Japan, Thailand, Nepal, Cambodia, Vanuatu.
Shirika la Kenya Tong Il Mudu limeisihi serikali kuunga mkono kampeni yao ya kushiriki kwenye Olimpiki kwa kusaidia katika upanuzi wa mchezo huu barani Afrika ili kufikia kiwango cha kuwasilisha ombi lao la mwisho kwa kamati ya Olimpiki ya kimataifa ili mchezo huu upokelewe.
Mudo is making strides to get into the Olympics, and by the previous performance of Team Kenya Jasiri, we hope and believe that by the time Tongil Moodo Kenya gets to the Olympic, we'll be able to add more medals into the Kenyan basket. So we appeal to the government of Kenya to fully support our campaign towards getting Tongil Moodo to the Olympics.
Aidha, wameishukuru serikali kwa msaada wao katika kuandaa mashindano haya kwa miaka mingi, huku wakitarajia kuwa serikali ya kaunti ya Mombasa itashirikiana na wao katika michezo ya mwaka huu, kwani hafla hii ya wiki mbili mbali na kushirikisha michezo vilevile itakuza utalii mjini Mombasa.
12 ya Mombasa Open Tongil Moodo International Martial Arts Championship. Mashindano haya ni ya muhimu sana kwa sana. Kwa hivyo kwa miaka iliyopita tumeona wachezaji wetu wakiweza kufaidi sana.
Masi Sami, Undugu TV.
Kwa sana.
Na mtazamaji, na taarifa hiyo yake Masi Sami ndiyo inatukamilishia taarifa zetu awamu ya saa 2.
Kwa hivyo kwa miaka iliyopita tumeona wachezaji wetu.
Lakini kabla ya kuondoka studioni, hebu niangazie baadhi ya jumbe ambazo zimeweza kutumwa hapa studioni. Namuona Jonathan Kasupa anasema anafuatilia taarifa zetu moja kwa moja kutoka eneo la South Kajiado, ama ukipenda Kajiado South katika kaunti ya Kajiado. Mtazamaji, ni hayo tu, niseme shukran sana kwa kuweza kutenga muda wako kutazama taarifa zetu. Kwa niaba ya wote ambao walishiriki kwa njia moja au nyingine kufanikisha taarifa hizi, nasema tukutane wakati mwingine Mola akiridhia, na kutakia usiku mwema. Kwaheri.